Tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kipekee namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuja kwenye mji huu wa Goma, Democratic Republic of Congo DRC. Nimepata neema kubwa kufika, kuwa na ushirika mzuri kutoka Tanzania, Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Ni upendo wa Yesu Kristo unaotuweka pamoja. Kwa hiyo familia yangu, mke wangu na watoto naendelea kuwasalimu sana, na nimepatana pia na kijana wangu hapa, tunamshukuru Mungu. Kama nilivyokwisha kujitambulisha, naitwa Mchungaji Joseph Imbele. Mungu akubariki sana. Lakini Mungu ametupa ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo kulingana na kalenda yetu ya kanisa la hapa. Inasema kujenga imani juu ya Yesu Kristo inaleta ustawi wa kanisa. Kujenga imani juu ya Yesu Kristo inaleta ustawi wa kanisa. Kwa utangulizi niweze kusema kwamba sisi wote tulioko mahali hapa, siku zote kanisa linaanzia nyumbani. Kanisa bora linaanzia wapi? Nyumbani. Alianzia hapa kwenye jengo unavyoliona hili. Leo hii mafundisho yanayotoka kwenye familia kwa wazazi yanatengeneza kanisa. Mtazamo mzima wa kanisa linaloliona ni kwa sababu misingi tuliyoipata imetoka kwa wazazi wetu. Askofu tunaye naye msingi umetoka kwa nani? Wazazi wake mpaka kwa askofu, kanisa la nyumbani. Amen. Mkuu wa jimbo tuliye naye msingi umetoka kwa wazazi wake akawa Mkristo. Ndio leo tuna mkuu wa jimbo. Kanisa limetokea wapi? Nyumbani. Na wachungaji vile vile na washirika wote. Kwa hiyo kanisa siku zote linaanzia nyumbani. Alafu tukija hapa anasema imetupasa kukusanyika kama ilivyo desturi na kujenga mwili wa Kristo. Ukisoma kitabu cha jamani, Kiswahili changu kimenyoka sana. Sijui kama utaona naenda mahali ambapo sitaeleweka utanisaidia. Mwe huru kabisa. Kitabu cha Mathayo, nilichagua Mathayo ile sura ya 7, Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 27. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 27. Nafikiri tumeelewa. Neno la Mungu linasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako hatukufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu enyi mtendao uovu. 24. Basi kila asikiaye na hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo kavuma, ukaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo kavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Hili neno la Kristo. Wapendwa, neno hili Yesu Kristo alikuwa akifundisha kwa habari ya mifano. Mafundisho yalikuwa yamejaa falsafa nyingi za mifano mbalimbali kwa kanisa. Na tunaona katika mifano yake mingi huyu Yesu Kristo alikuwa anazungumza na watu wake kupitia mifano. So kuna watu wengine walikuwa hawezi kuelewa, lakini kupitia mifano walikuwa wanamuelewa Yesu Kristo. Lakini anasema kwamba, anafananisha na mtu ambaye amejenga nyumba yake imara. Anaposema nyumba ni moyo wako. Anaposema nyumba ni maisha ya kwako. Anaposema mtu amejenga nyumba imara, Mkristo imara. Amen. Anayemtolea Mungu sadaka, anayefanya ukarimu wa kazi ya Bwana, anayetengeneza watumishi wa Mungu, anayetengeneza madhabahu ya Bwana nyumbani mwa Bwana. Ndio maana leo tumetewa ustawi wa kanisa. Kanisa haliwezi kustawi kama sisi hatujawa imara. Lakini anasema katika hao wa Kristo sio wote wanaosema Bwana Bwana. Sio wote wanaosema Bwana Bwana ni Wakristo wa mazoea wanaofananishwa na mtu huyu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Na sijui kwamba mchanga, mafuriko yakija, maji yakija, yanatwesha ile nyumba inaondoka kabisa. Na Mkristo huyu anafananishwa na mtu wa namna hiyo.
Ambao kawaida yake anaingia Jumapili anakunguta Biblia, anatoa sadaka kwa zikiimba, na anapotoa sadaka juu anatoaje? Hainenei sadaka yake, hatoi sadaka inayompendeza Mungu, kuleta ustawi wa kanisa, kutengeneza madhabahu ipendeze. Kwa hiyo anatoa kama vile leo ni Jumapili, kwa hiyo ni desturi, yani ni kawaida. Inakuwa ni kawaida kwake. Mtu huyu anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga, ambayo sio Mkristo imara, hana ustawi, hatunzi familia yake katika eneo hilo ambalo Yesu Kristo anatuambia asubuhi ya leo. Na anaendelea kusema kwamba, anasema kwamba ufalme wa mbinguni wanaotakiwa sisi wapendwa kuingia. Yesu alikuja na kazi moja, kuokoa na kuponya. Kazi ya Yesu ilikuwa ni moja tu, kuokoa na kuponya. Hakuja kusema kwamba nimeleta fedha, nimeleta utajiri, nimeleta kila, sema utafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu na mengine. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Kuna watu wanapenda miujiza. Wanatanguliza muujiza kuliko kwanza kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Hata shetani anafanya miujiza. Hata shetani anafanya miujiza. Jamii nyingi ya kanisa imeharibiwa na miujiza ya kipepo. Biblia inasema watatokea manabii wa uongo siku za mwisho. Watasema uongo. Wataongea mambo mengi kwenye familia. Wataharibu hata wateule wa Mungu. Je, kanisa lako litaelekea wapi, familia yako? Lakini neno la Mungu linasema kwamba kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine utazidishiwa. Ukamwone aliye wa kiroho anayetafuta uso wa Bwana hajawahi kupungukiwa kwa jina la Yesu. Mambo yake ni mazuri, mipango yake inabarikiwa, maisha yake Mungu anamtunza na kumuongoza na kumlinda, maana yeye kanisa lake liko ndani ya moyo wake, amesimama na Yesu sawa. Hata kama wakija manabii wa uongo wakamwambia 1 2 3, anasema zichunguzeni kwanza nini? Roho hizo kwanza. Lakini neno la Mungu linatuelekeza kwa habari ya kuwa na nidhamu na kujenga ustawi wa kanisa katika maisha yetu ya kila siku. Na anasema wengine watasema kwani hatukufanya unabii? Kwani hatukutoa pepo? Wengine watauliza, baba, nilikuwa ni mwimbaji mzuri wa kwaya. Atakwambia sikujui. Ni kwa mwombaji, umekosea. Kuna mahali ukwenda sawa sawa. Lakini anasema kwamba si wote. Sasa wewe ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, uwe mmoja wao wanaoenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu haina mazoea. Maombi hayana mazoea. Uimbaji tunaoimba wanakwaya hatuna mazoea. Kila kitu ni kipya. Kila kitu kwa Mungu anasema ni good morning. Uingereza anasema kila kitu kwa Mungu ni asubuhi ikawa siku, asubuhi ikawa siku ya pili, asubuhi. Kila kitu kwa Mungu ni good morning. Kila kwa siku ya Mungu ni asubuhi. Kwa hiyo wapendwa, unapoingia kanisani, ingia kwa kuona kwamba leo naenda kuongea na Mungu, naenda kusema na yeye, na familia yangu, na mapito yangu, na magumu yangu, na mpelekea Yesu anishike na jamii yangu na familia yangu niweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuaga mtu aliyefariki dunia, si ndio? Watu waliokufa tunapita tunaaga vizuri. Alionekana alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na kitu, kila kitu kizuri, lakini sikia, ameelekea wapi? Anaweza kusema baba, nilikutolea, lakini moyo wake hakumpa Yesu. Tunamwambia, tunasema haleluya, tutaonana, tunaimba haleluya. Unajua ameenda wapi? Hata jamani, alikuwa mtu mzuri, kwa nini amekufa? Alikuwa mzee wa kanisa, kwa nini amekufa? Alikuwa anasaidia kanisa, lakini hatujui ameelekea wapi. Siri hii Mungu aliyotupa katika imani ya Yesu Kristo, siri hii ni ajabu sana. Ukikumbuka nani atakaye kuimbia, hutamwacha Yesu. Aliyelala hapo amefariki, tunamwimbia, unajiuliza hiko kwa nini amekufa? Mbona umri wake alikuwa bado? Hata yeye ungemuuliza unataka kufa, akasema nilikuwa sitaki kufa, lakini nimejikuta nimefanya nimekufa. Rafiki, mwana wa Mungu, Kristo, mshike Yesu. Mshike Yesu na familia yako. Simama na Yesu. Neno la Mungu liwe ngao kwenye maisha yako.
Aokoe nyumba yako, aokoe uchumi wako, aokoe biashara zako, aokoe elimu ya watoto, abariki ndoa yako, mipango yako ibarikiwe. Mshike Yesu. Ukimshika Yesu utapata vingi. Jambo la kwanza utaona uzima wa milele. Jambo la pili, wachawi na mapepo hayatakuona kamwe. Maana kwenye chapa ya uso wako umewekewa namba ya Yesu Kristo. Oh, rabo saka, kuna alama ya msalaba kwenye paji la uso wako. Mapepo yakikuona yanaona mwana wa Mungu, wachawi wakikuona wanaona mwana wa Mungu. Oh, rabo saka, maana uko vizuri na Yesu wako wa Nazareti aliye hai. Umemshika Yesu na familia yako, kila kitu unaongozwa na Holy Spirit, unaongozwa na Roho Takatifu. Kila dakika mtu aliye na Yesu anamuuliza Mungu, anamuuliza nahitaji kwenda wapi? Nahitaji kukanyaga wapi? Ninakumbuka mwaka fulani kule Tanzania nilikuwa na kongamano kubwa la sala mkutano wa Injili kwenye mkoa, si naita mkoa, nyie mnaita jimbo, naitwa Tanga. Nilipofika kwenye ule mkutano, sasa sio wote wanaosema Bwana Bwana. Wengine ni kama waombaji, kumbe kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Waswahili tunasema wanafanana kama mamba lakini ni kenge. Kumbe wamo, wanasema Bwana Bwana lakini wamuite Bwana Yesu. Sasa Roho Mtakatifu akaanza kuniambia, sogeza hiyo mimbara kama mahali hapa, sogeza nyuma. Watu wameweka vizuri, mimi naweza kusogeza. Akaambia sogeza. Kumsikiliza Roho Mtakatifu, kusikiliza sauti ya Mungu kunaleta ustawi wa kanisa. Kwa nikosogeza ile mimbara, niliposogeza ghafla mama mmoja akalipuka mapepo kule, akalipuka, akasema tumemkosa mahali pale, sisi tulitega rada yetu kumpiga, kupiga. Ili ukianza kuhubiri watu wasinzie, ukianza kuhubiri watu wanachoka, wakizoea wanakuona kwamba hawakuelewi, kumbe kuna mtu amekaa kule nyuma. Nikamwambia mpelekeni kule watumishi wana fellowship mkafanyie maombi. Kwa hiyo wapendwa, si wote wanaosema Bwana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza habari ya kanisa, anasema kila alisikia neno la Mungu, anasema atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha na mafuriko yakaja. Ni mafuriko gani yanayokuja? Maisha magumu ni mafuriko. Changamoto ulizo nazo ni mafuriko. Familia yako inawezekana wapita kwenye shida, ni mafuriko. Usiogope. Watu wamebeba shida zao wakamwacha Yesu. Na wanasema njoni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa Mungu atakupumzisha, Yesu atakupumzisha. Watu wamebeba mafuriko, wamebeba shida zao, wamebeba changamoto. Utakuwa anatembea barabarani, yani hata kama ukimuita haelewi. Fulani nakuita, anaenda amechoka. Fulani sina kuita wewe, mafuriko. Shida zimejaa, mafuriko. Wanatembea na mafuriko ya mioyo, mafuriko ya uchungu, mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya magumu mengi kwenye familia. Ameyabeba yeye akamwacha Yesu. Kila kitu mpe Yesu, rafiki, ndugu yangu mpendwa. Kila kitu mtwishe Yesu. Bwana Yesu, hata hili la kwako, na shida nilionayo ya kwako, changamoto nilionayo ya kwako, Mungu, watoto wangu wa kwako, na ndoa yangu ya kwako, biashara yangu ya kwako. Ninakuamini Yesu kwa imani kwamba utajenga ustawi wa jamii katika maisha yangu ya kila siku. Na eneo jingine anasema kwamba anazungumza kwa habari ya tuanze na kanisa ambalo tunalijenga kwenye familia. Kanisa tunalolijenga linaonekana hapa ni maombi. Maombi ndio silaha inayotengeneza kanisa liendelee kuonekana kama hivi. Maombi yanatengenezwa, kanisa linatengenezwa na maombi. Kanisa lisipokuwa na wana maombi haliwezi kuwa kanisa ambalo liko imara. Kanisa lisipokuwa na waimbaji sio kanisa ambalo ni imara. Kwa hiyo wapendwa, tunapozungumza kwa habari ya kujenga imani juu ya Yesu Kristo inaleta ustawi wa kanisa. Tunapaswa kuwa ni watu wa imani. Tunakuwa ni watu wa kumtolea Mungu sadaka, kuibariki madhabahu, kuombea kazi ya Mungu, kuombea wachungaji na maskofu, kuombea kanisa kwa ujumla na washirika na wazee na baraza la wazee na vikundi vyetu vya kwaya vya uimbaji. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hapo ndio tunaweza kujenga kanisa ambalo ni imara kabisa na shetani asiliguse. Lakini pia anazungumza kwa habari ya anguko.
Anguko nimekwisha kusema kwamba usiingie kanisani kwa mazoea. Tusiingie kanisani kwa mazoea. Mimi nimetoka Tanzania. Leo Mungu ametusimamisha kwenye madhabahu hii, si kwa sababu tulipenda, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Inawezekana ni ujumbe huu Yesu anakuambia kwamba pasipokuwa na Yesu Kristo, pasipokuwa na wokovu, ndugu yangu, ni kazi bure. Tunapaswa kumpa Yesu maisha. Dunia hii ina changamoto. Dunia ipo kwenye crisis, iko kwenye kipindi cha mpinga Kristo. Namba 666, namba ya 66, namba ya mnyama ya shetani inafanya kazi. Na imewadanganya, imewakamata watu. Watu wanaangalia utajiri tu, wanaangalia heshima tu, wapewe heshima. Lakini leo Yesu anatualika, anasema kwamba tulisikie neno la Mungu na kumpa yeye maisha. Unajua kuna tofauti ya kuwa Mkristo na mtu aliyeokoka. Watu wengine wanajua akiokoka eti atoke hapa kwenye kanisa, akienda kwingine anasema ndio nimeokoka. Huku haipo, mbona kule kwetu ipo. Ukitoka kwenye hilo kanisa halina wokovu, ila ukija huku ndio wokovu upo. Wokovu uko ndani yako. Wokovu uko hapa hapa. Haleluya. Wokovu uko hapa hapa nyumbani. Amen. Siende kwenye vijumba vya mabati huko pembeni. Bwana asifiwe. Mbwembwe nyingi. Wokovu uko ndani yako. Ndio maana ustawi wa nini wa kanisa? Wokovu, sema wokovu uko ndani yangu. Yes. Hapa hapa kuna wokovu, hapa hapa kuna uzima, hapa hapa kuna baraka za Bwana zimejaa kwenye maisha yako. Atakutetea, atakubariki, atakulinda, utakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, utakuwa na shida. Kama ni magonjwa yataondoka, kama ni fedha utapata. Hapa hapa nyumbani hatuondoki kwa jina la Yesu. Piga kelele na makofi kwa Bwana. Kora boshanda liabasaka. Kitu alichokalia shetani ambiwa aondoke. Kila kitu ambacho shetani alikuwa amekamata ambiwa aondoke. Imani na kumpa Yesu maisha kutasababisha Mungu aweze kubariki, Mungu aweze kufungua milango yako, na utaitwa mtu aliyebarikiwa, utaitwa mtu aliyeinuliwa katika utukufu wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko kwenye zoezi la kuandaa safari ya kuelekea mbinguni. Andaa maisha yako. Andaa maisha yako ya kiroho na kimwili. Toa sadaka, wafundishe watoto wako, ndio kanisa jamii. Wafundishe watoto wako habari njema ya Yesu Kristo. Jifunze kuishi maisha ya kusamehe, ndio jamii bora ya kanisa. Kuna watu wakikwazwa tu kidogo anabeba mwaka mzima. Utakwazwa na wangapi rafiki? Hasamehi hata kidogo. Kuna watu wanaishi kwenye jamii hawasameheani, hawapendani, hawaelewani. Mungu anasema kwamba Zaburi 133 mstari ule wa 3 sasa wa kwanza mpaka 3, tazama jinsi ilivyo na kufanya nini? Ndugu wakae kwa umoja. Huko ndiko Mungu anakuamuru baraka nini? Na uzima. Baraka kushuka na nini? Na uzima. Uzima ni afya njema. Baraka ni fedha na utajiri. Lazima wabarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Inawezekana leo ubarikiwe kwa sababu umewabeba watu ndani ya mioyo yako. Unatembea nao, ukiamka uko naye, ukiamka asubuhi uko naye, ukilala uko naye. Yaani huyu sitamsamehe, amenikosea sana. Yaani ameniumiza. Yesu Kristo ukisamehe, yeye ndiye anaingilia kati. Kama yeye ataendelea kukuumiza, fimbo Yesu atanyosha fimbo yake, atamtandika yule mtu. Kisasi si juu yetu sisi, ni kisasi chini cha Mungu ndiye anolipa. Kwanza ukisamehe kama jamii, kujenga mwili wa Kristo kuna kusababisha uishi maisha marefu. Ukiwa na stress unakufa kabla ya wakati. Pressure ya kupanda na leo ti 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 pepea. Kumbe anafikiria mtu mwenyewe, fikiri mgonjwa, tunakemea mapepo, kumbe mtu anabeba watu kwenye mioyo. Wanatupa kazi wachungaji, baba mkuu wa jimbo, watu wanatupa kazi. Wao wanafikiri unakemea pepo, kumbe uchungu. Ana makumu ya uchungu ndani yake, asamei. Nipe pressure, nipe pressure ya kushuka, nipe Pepsi. Kwa hiyo ananunuliwa haraka haraka, anaipiga na anapata nguvu, anasimama.
Si sukari imepanda kidogo, akitembea anaanza tena, yaani yule si mzuri. Samehe kwa jina la Yesu. Samehe upone na nyumba yako, uwe na maisha marefu. Ukisamehe, Waingereza wanakuwa nasema unakuwa comfortable, yani unakuwa uko released, uko una anointing, una upako, hujabeba. Unasema Baba anachua maisha yangu, wakipigana na mimi watapigana na Bwana, wakituma mapepo Bwana Yesu atayapiga. Mimi sina shida na mtu, Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya, na nyumba yangu na watoto wangu nitanyamaza kimya. Bwana atafanya vita na wapiganao na mimi. Oh, rabo saka, maana uko na Bwana, uko na Yesu Kristo kwenye maisha yako. Sikia nikwambia, mwana wa Mungu, samehe na kusahau. Mwambie Yesu, wewe ni rafiki yangu, sitakuacha, sitakuacha Bwana, na atakushika mkono kweli, hatakuacha kamwe. Utabarikiwa kwenye maisha yako. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Na kama kuna mtu anahitaji kumpa Yesu maisha, unaweza kanyosha mkono nikaomba kwa ajili yako. Ukasema leo nahitaji kumpa Yesu maisha. Hii ndio kazi Yesu aliyotupa. Ukanyosha mkono ukasema niko tayari kumpa Yesu maisha. Yes, wote tuko hapa, lakini tunahitaji kumpa Yesu maisha. Sema nilikuwa na magumu kwa sijasamehe. Unaweza kuwa umeokoka, lakini kama hujasamehe ni kazi bure. Kwa hiyo kama kuna mtu anamna atanyosha mkono, pia ataendelea kuomba kwa ajili yake. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo umetufundisha kujenga imani juu ya ustawi wa kanisa, huleta amani katika kanisa. Baba, niko mbele zako, naleta kanisa mikononi mwako la hapa Katoi na Sebeka yote kwa ujumla. Na waleta watoto wako mikononi mwako Baba, ukawatetee Baba, ukawapiganie. Tazama katika nchi wanapita kwenye magumu, wanapita kwenye crisis ya vita. Baba, niko mbele zako, naomba amani katawale, ili jamii ya DRC Congo, hasa jimbo hili likastawi ambalo limekuwa likiteswa na ulimwengu
Tangu sasa na milele. Amen. Amen. Ashangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.